Sodata kabisa mpenzi mtazamaji wa Mizani kwenye Dira ya Hope TV, kwenye runinga ya Hope TV. Hii leo toka studioni zetu tunaye mgeni ambaye tumewahi kumtambua, umewahi kumtambua na kumjua, mgeni ambaye aligonga vichwa vya habari wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 Agosti, wakati wa uchaguzi mkuu, kwa jina Muthiora Kariara. Yuko studioni hii leo kuweza basi kutusaidia kuchanganua masuala ambayo yanaisibu ama ambayo tunayashuhudia katika taifa hili letu la Kenya, na tutazungumza mengi zaidi ambako amekuwa na yoshughulika na nini. Muthiora Kariara, karibu studioni.
Nashukuru sana Dickens kwa kuniita. Wakati ambapo taifa la Kenya limegubikwa na mambo mengi mengine ambayo pengine tungekuwa tuna umakini yangekuwa hayajatokea, lakini pamoja na hayo yote ni fahari kuwa kwenye Hope TV.
Karibu sana, karibu sana. Tuanze na kuzungumza tu, uliwahi kujaribu kugombea urais mwaka wa 2022 mwezi wa Agosti. Toka kipindi kile hatuja kusikia sana. Mpenzi mtazamaji angependa kujua, Mkenya angependa kujua Bwana Kariara alienda wapi?
Baada ya mimi kuhujumiwa kwenye ule mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2022, nilijitwika jukumu la kupigania haki kwenye masuala ya uchaguzi, ile wanaita electoral justice. Kwa hiyo huku nje nimekuwa naibuka kidogo kidogo, manake kazi kamili inafanyika kwenye ground, kuhamasisha umma kwamba ili tuwe na chaguzi za haki ndo tuweze kupigana na majanga, kwa mfano ufisadi, ni muhimu tuwe na chaguzi za haki. Sasa nimekuwa najihusisha na kuhamasisha umma kujenga chama chetu cha The Great Nationhood ambayo kwa kifupi ni TGN, na pia kujaribu kuiokoa biashara yangu, manake baada ya mimi kujiingiza kwenye siasa ilikuwa kidogo nimetelekeza biashara na nahitaji kujikimu na kuwakimu wale pia ambao wananitegemea. Kwa hiyo nimekuwa nipo busy kidogo, lakini nipo bado kwenye shughuli za umma.
Ina maana kwamba ukijiingiza katika siasa, kazi zingine pia kuenda sambamba inakuwa ngumu. Labda ukiwa kwa siasa, kazi zingine zinatelekezwa.
Inakuwa ni vigumu wewe kuwa kwenye siasa na ujitume kadri ya haja, na wakati huo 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 unafanya biashara pia. Ilibidi nikabidhi hayo majukumu kwa wengine ili kusiwe na ile conflict of interest. Wakati ule nilijitoa kwamba sasa nataka kutumikia umma. Kwa hiyo hatamu ya biashara zangu nikawaachia wengine ambao mawazo yao sawa yalikuwa ni mazuri, lakini hayakuwa kama ya kwangu. Kwa hiyo ndo tufikie kilele ambacho nilinuia mbeleni, inabidi nirudi tena, manake lile lengo la kuongoza taifa la Kenya halikutimia. Tukaambiwa tusubirie mpaka uchaguzi utakaokuja. Kwa hiyo sasa inabidi nijitume ili wakati huo ukifika niwe niko tayari.
Hivi ina maana kwamba bado wajitia makali kuwania urais 2027.
Nazidi kujinoa, na ambavyo nimekuambia ni kwamba tuna engage wa Kenya kila uchao, nafasi ikipatikana, kuwaonyesha Kenya linaweza likawa taifa la vipi. Chaguzi zitakazokuja, ikiwa tutafaulu kubadili mfumo wa uchaguzi, nitakuwepo, nitawania. Ilikuwa ni ahadi nilitoa kwamba ni muhimu wa Kenya wapatiwe options za kweli, sio kama kwenye uchaguzi uliopita ambapo Wakenya walishurutishwa kuchagua kati ya mbwa na fisi, ni yupi atawala. Ili taifa liende mbele, tunahitaji kuwa na choices za kweli, choices ambazo zitasogeza ili taifa mbele na kuwatumikia wananchi kwa dhati. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwapa alternative wa Kenya, na naamini kwamba pengine mwaka wa 2027 watafanya maamuzi ya busara ikiwa tutakuwa tumesafisha huu mfumo wa uchaguzi ambao tunao kwa sasa.
Huu mfumo wa uchaguzi ambao wazungumzia kusafishwa na kubadilishwa iwe ili kuwe na mfumo bora wa uchaguzi, ni mfumo upi tofauti na ule wa kusema kwamba Wakenya walikuwa na nafasi ama walipewa fursa ya kuchagua kibaya na kiovu ama kibovu, kulingana na jinsi unavyosema. Mfumo huu ambao wazungumzia ni mfumo upi?
Ni mfumo ambao mwanzo kabisa unawahujumu wananchi kwa kuwanyima choices. Inakuwa kuna wachache wanaketi wanaamua ni nani atakayekuwa kwenye ballot. Alafu baada ya au kuwekwa kwenye ballot, pia kwenye kupiga na kuhesabu zile kura kunakuwa hamna haki. Mimi leo nitarejelea nilivyosema wakati uchaguzi ulitangazwa mwaka 2022 kuwa huo uchaguzi haukuwa wa haki. It was neither free, it was neither fair, nor was it credible. Manake mwanzo kabisa ulianza na kuwachuja watu ambao walikuwa wamejitokeza kugombea urais. Baada ya hapo, unaona hata maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika, wana Azimio wakidai kwamba zile sava zilitumika kwenye kuhesabu kura zifunguliwe. Hii ni ishara kwamba kuna shuku, kuna doubt kuhusu huo uchaguzi mzima. Kwa hiyo ikiwa hatutatilia maanani huu mfumo unaotupa viongozi tulionao, basi huenda ikawa hamna haja ya mtu kugombea, manake watakaoishia kuongoza taifa watakuwa hawajachaguliwa na wananchi, bali watakuwa wamechaguliwa na wachache ambao wameteka dola.
Kile ambacho wazungumza ni sawa na mojawapo ya matakwa ya upinzani Azimio, ambao basi inataka serikali isaidie kufanya kusafisha IEBC. Ni jambo ambalo naona kama nasema kwamba waendana ama waana na matakwa moja la Azimio. Ni kweli?
Ni kweli kabisa wanachokitaka kifanyike wanaazimio na kiunga mkono kwamba we need electoral justice in Kenya before the next election cycle. Tumeona hujma, ndiyo Supreme Court, ile mahakama ya upeo ilitaja kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 ulifanywa kwa njia ambayo inakubalika, lakini inapaswa ieleweke kwamba wale waliopeleka zile petition mahakamani ndo walikosa kuprove their case beyond reasonable doubt. Kwa hiyo wanavyoshinikiza wana Azimio kuwe na electoral reform, naunga mkono. Nisichokiunga mkono ni ambavyo wanashinikiza kuwa njia ya pekee ni tufanye maandamano, tuzue rabsha, tuvuruge shughuli za wananchi. Hilo ndo siungi mkono, manake inawezekana watu wakafanya mazungumzo na pale penye dosari pakarekebishwa. Tungali tuna muda, lakini huo muda kila siku unaenda ukipungua. Naamini kwamba kabla tufike mwaka 2027 marekebisho yatakuwa yamefanyika.
Haungi mkono maandamano ya Azimio, na katiba inatoa fursa ama inatoa ruhusa ya Mkenya yeyote yule kuandamana kwa njia ya haki, kwa njia ya amani. Kulingana na Azimio wanaandamana kwa amani, ila kuna wakora fulani ama wahalifu fulani ambao basi wanafanya kukodiwa na wapinzani wao ambao wanajiunga na waandamanaji wao na kuzua rabsha. Unadhani ni kweli?
Sio kwamba siungi mkono maandamano, nisichokiunga mkono ni wanavyochukulia kwamba njia ya pekee ya kupata suluhu kwa haya masuala ambayo wameleta ni maandamano. Zipo njia nyingi ambazo zinaweza zikatumika. Maandamano yanapaswa kuwa ya mwisho kabisa wakati haya mengine yamefeli. Nikishataja hilo, ningependa pia kuikashifu serikali kwa kuwanyima haki yao, manake wakati wewe una maumivu, haipaswi mwingine akwambie unapaswa kulia vipi. Wewe inapaswa ulie kulingana na ambavyo unajihisi. Kwa hiyo serikali inakosea pale ambapo inajaribu kubana haki za hao ambao wanataka kuandamana, lakini wao pia wakiita haya maandamano wazingatie ule utaratibu ambao umewekwa ili kuhakikisha usalama kwa mwananchi anayehusika na hata yule asiyehusika kwenye haya maandamano. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba sisi sote, regardless of whatever we do, usalama wa taifa uwe ni jukumu letu sote.
Tuwe na utulivu, tuwe na amani, ndo tutaweza kufuatilia na haya mambo mengine yote.
Mbali na hayo marekebisho ya IEBC na mambo mengine ambayo Azimio ingependa yafanyike, kuna suala ambalo linawasibu Wakenya sana, na nina imani kama ungepata fursa ya kuongoza taifa hili kama rais, Bwana Kariara, najua pia ni jambo ambalo pia wewe lingekusibu ama ungeweza kukutana nalo, swala la gharama ya maisha na jinsi taifa linavyoendeshwa kwa sasa.
Naam. Serikali ya Kenya Kwanza inafanya ni kana kwamba inapapasa kwenye giza. Walitujia wakati wa kampeni wakatuambia kuhusu bottom up economic model, kitu ambacho hawajarejelea tangu wakati ule. Hiyo ni ishara kwamba hawakuwa na uhakika wataendesha taifa vipi kwenye masuala ya uchumi. Tumeona wamezamia kumlimbikizia Mkenya kodi ambavyo hakuna serikali yote nyingine Kenya ishawaifanya. Hapo nitawakosoa, manake taifa haliwezi kwenda mbele ikiwa serikali itategemea tu kodi inayotozwa mwananchi wa kawaida. Inafanya mazingira ya biashara kuwa uncompetitive, inamfanya yule mfanyikazi kuwa na moral ya chini wakati anaenda kazini. Umeona juzi, kwa mfano, ni kuonyeshe tu ambavyo wanakosea kwenye approach yao. Wametaja kwamba wata introduce ile house levy fund, eti fedha ambazo zitatengwa kando kwa minajili ya kuwajengea Wakenya nyumba. Dickens, hawa Wakenya wote unaowaona huwa hawatoki kwenye mapango, wanaishi kwenye nyumba ambazo hazijajengwa na serikali. Hata wafanyikazi wa serikali wenyewe wanaishi kwa nyumba ambazo zimejengwa na watu binafsi. Masuala mengine yanapaswa kuachiwa the private sector ifanye. Hii ni kodi sawa na zingine ambazo serikali imeleta ambazo hazitakuwa na faida, zitazidi kuongeza gharama ya maisha kwa Wakenya. Kwa hiyo mimi ningekuwa na fursa, ningemtaarifu Rais William Ruto kwamba approach isiwe kuongeza kodi. Walisema kwamba wao wataongoza serikali ambayo si ya kukopakopa. Ni sawa, serikali ambayo si ya madeni, lakini tumeona bajeti yao ni kubwa kuliko uchumi wa Kenya unavyoweza kustahimili. Alianza vema wakati alishusha bajeti ya rais aliyemrithi Uhuru ambayo ilikuwa ni trilioni 3.3, akaishusha hadi trilioni 3. Sasa yeye amepata fursa ya kuwa na bajeti yake mwenyewe, badala ya kuishusha zaidi iwe inaendana na uchumi wa Kenya, ameenda mpaka trilioni 3.6. Hapo ndo tunakosea. Inapaswa kila ng'ombe ale kulingana na urefu wa kamba yake. Kamba ya Kenya ni fupi, bado hatujafikia ambapo tunaweza kusupport budget ya trilioni 3.6. Mimi ningekuwa rais, ningeomba kwamba tuongezewe muda wa kulipa madeni yetu, tubadilishiwe riba tuliyopewa ile mikopo ambayo tayari tunayo. Hiyo ingetupa nafasi kidogo ya kubakisha hela ya kutimiza zile huduma muhimu mwananchi anahitaji.
Lakini wakati yeye alikuwa naibu rais kipindi kile, wakati Rais Uhuru Kenyatta akiwa mamlakani, alikuwa akienda katika mataifa mengine na mabenki ya kimataifa kuomba pesa ama kukopa pesa ili kujenga Kenya. Alikuwa akikosoa serikali hiyo akisema kwamba serikali ya Uhuru, japo alikuwa katika serikali hiyo, akisema kwamba Kenya ina madeni mengi, hakuna haja ya kukopa. Yeye pia amefika pale kama rais, naye pia yuwakopa.
Nakumbuka sana
Hauoni kama labda pia wewe ungekuwa rais pia ungepata fursa ya kukopa pia nayo?
tutaje kuhusu aliyekalia hicho kiti, na ukiangalia ni sawa na ndumakuwili. Upande huu anasema hivi, akienda upande wa pili anakuwa ni mtu tofauti. Rais wetu aliyekuwa anafanya campaign na anayetutawala sasa ni watu wawili tofauti. Mimi ni mtu mwadilifu, ninachokisema huwa nanuia kukifanya. Kwa hiyo ningekuwa mimi ndo niko kwenye hatamu za uongozi, Na kuhakikishia kwamba taifa la Kenya lisingechukua mkondo wa kulimbikiza deni zaidi ya lile ambalo tunalo. Tungeshusha tamaa yetu ya kufanya maendeleo ya infrastructure, tuingie kwenye ile mode ya survival, manake hapo ndo Kenya tuko kwa sasa. Tuhakikishe kwamba kaunti zinapata migao yao ambavyo inafaa ili ziweze kutoa huduma kwa mwananchi. Hicho ni kitu ambacho rais wetu anajua anapaswa kufanya, lakini kwa kuwa yeye analenga uchaguzi wa mwaka 2022, ndo unaona na saba analenga kuanzisha miradi ambayo kabisa anajua hatutakamilisha, maanake huo uwezo hatuna kwa sasa.
7.
Na zaidi ya hapo, nafikiri ni ile biashara ya kawaida ambayo walio kwenye serikali wanafanya, kwamba kuna wenzao ambao walisimama nao wakati wa kampeni, wanahitaji kurudishiwa biashara, na pia inapaswa watafute hela za chaguzi zinazokuja. Lakini kwa kiongozi anayejali taifa, wakati huu inafaa appetite yetu kwa mikopo iwe chini kabisa. Tuhakikishe wale ambao mbeleni wamekuwa wanafanya biashara lakini hawatoi kodi inavyofaa, wale wamekuwa wanafanya tax evasion, wanaletwa kwenye ile tax net na wanatoa kodi kama inavyofaa. Kenya sio taifa maskini. Kenya ni taifa ambalo lina rasilimali za kutosha, lakini kuendelea kumtoza kodi Mkenya ambaye tayari anatoa kodi, hapo tunakosea. Zingatia hili kwamba kuna hawa Wakenya wa middle class ambao ndo wanalengwa sana na hizi kodi ambazo zimewekwa. Huyu ni mtu ambaye hana shauku na kodi anayotoa, lakini anadai apewe huduma inavyofaa. Kwa nini? Kwa kuwa anafanyiwa double taxation. Ikiwa ni elimu, watoto hawa wanaotozwa hii kodi ambayo iko juu wanaenda kwenye shule za kibinafsi. Akienda nyumbani, yale maji yanatumika ambayo yanapaswa kuwa yanatolewa na serikali, yeye anatumia maji kutoka kwenye visima ambavyo amechimba yeye. Ikiwa ni usalama, lazima awe na yule askari gongo anamlinda kumpa usalama. Kwa hiyo ni sawa kwamba serikali inataka kutoza ushuru, lakini pia izingatie kutoa huduma, na hapo ndo hii serikali tulionayo kidogo inakosea, kwamba kodi iko juu na hata zaidi ya kodi kuwa juu, wanashindwa kutoa huduma ambazo wanapaswa kuwa wanatoa.
Kwa hivyo Bwana Kariara, labda ungesema kwamba ushauri wako kwa serikali hii, ungesema kwamba ungeupatia serikali hii ushauri upi?
Iache kutoza kodi ya juu kuliko ile tayari ambayo imekuwa ikitozwa. Ipunguze appetite ya kurun budget ambayo ni zaidi ya uwezo wa taifa la Kenya. Tungependa tuonekane kama taifa linalokuwa, lakini ambapo bado hatujafikia, tusijilazimishe kuingia hapo. Zaidi ya hapo, wakati huu wengi hawazingatii ufisadi unaofanyika kwenye serikali, lakini ukweli ni kwamba kila uchao, hasa ukiangalia matumizi ya fedha na hii serikali, utaona kwamba haya matumizi yako juu hata kuliko serikali ambazo zilitangulia. Na wakati tuliahidiwa kuwa serikali ya William Ruto haitakuwa serikali ya mabwana mkubwa, lakini kila kitu wanachofanya kinawalenga au wakubwa. Kwa hiyo wapunguze gharama ya kurun serikali, wapigane na ufisadi, ubadhirifu tunaouona wa rasilimali za umma upunguzwe, na zaidi ya hapo wapunguze pia kiburi ambacho tumeona wanaongoza taifa nacho. Naibu rais kila siku tunamuona anatupigia kifua kidogo. Ukiangalia matamshi kutoka hata kwa yule IG, Inspector General of Police, anawazungumzia Wakenya sawa na kiranja anavyowazungumzia wadogo zake.
Washuke kidogo, waje level sawa na wananchi wa kawaida, manake wao ni wananchi kama sisi wengine. Tumewapa tu jukumu la kutupangia maswala. Zaidi ya hapo, tuangalie Wakenya wanavyopotoshwa. Umeona kumekuwa na swala la dini, watu wanaingia wanaishia kupoteza maisha yao. Tuache kupuuza haya maneno. Serikali yetu imekuwa ni serikali ambayo inahujumu haki, hata haki za wanahabari. Kwa mfano kule Shakahola kuna swala eti wanahabari hawaruhusiwi kwenda kufanya reporting kuhusu yale ambayo yanafanyika kule kwenye uchunguzi unaoendelea. Ukiangalia kwenye maandamano ambayo yalikuwa yanafanywa, wanahabari walikuwa targeted. Haya ni masuala ambayo ningeomba rais ahakikishe serikali yake inaangazia na kuhakikisha kwamba haki za wanahabari, haki za Wakenya, wawe wako kwenye upinzani au kwenye serikali, zinalindwa. Na zaidi ya hapo, wakumbuke kuna ahadi walizotoa kwa wananchi. Wakenya hawajasahau. Hii serikali ilikuwa iwe ya mama mboga, iwe ya mtu wa bodaboda, hilo bado halijafanyika. Hii serikali ilikuwa isiwe ya madeni, tunaona wanakopa. Ombi langu ni kwamba waamke kabla kukuche, manake watakuja kuvuta blanketi wakati kusha kucha. Uchaguzi wa mwaka 2027 umefika na watatumwa nyumbani wakiwa wamekuwa the greatest disappointment. Manake Wakenya waliamini serikali itakuja kumuinua mwananchi wa kawaida, na so far haijafanya hivyo.
Na labda ndio maana upinzani umeweza kuwa kipaumbele kukosoa na kupinga baadhi ya vitendo vya serikali. Wosia wako kwa upinzani, ungesema kwamba wanapaswa kufanya nini au wafanye nini, au basi wafanye nini hasa ili kuweza kuboresha serikali ya leo?
Upinzani ukiongozwa na Raila Amolo Odinga unapaswa kuwa wa dhati, wanapaswa kuwa sincere. Hicho ni kitu kimoja wakati mwingine wamekosa kuwa nacho, wamekuwa wanavutia kwao sana. Kwa mfano, unakumbuka wakati maandamano yalikuwa yanafanywa na Spectre, ile kampuni ya Raila Odinga ikavamiwa, Northlands kukawa na uvamizi. Uliona alivyochangamka yule kinara wa Azimio. Hiyo ari aliyokuwa nayo ndo anapaswa kushughulikia kila swala linalomhusu Mkenya wa kawaida. Mada kuu imekuwa gharama ya juu ya maisha. Wakati wanapigania sava ifunguliwe, wakati wanapigania haya masuala mengine, ambacho wanapaswa wasifumbie macho hata sekunde moja ni swala la gharama ya maisha kushuka. Wapigane na mengine yote, lakini kile kinachomlenga mwananchi wa kawaida kiwe nambari 1 wakati wote. Na hilo halitawezekana ikiwa hatuna usalama, ikiwa hatuna amani, ikiwa hatuna utulivu. Ili gharama ya maisha ishuke, inapaswa wawekezaji kutoka mataifa ya nje waone tuna hali na mazingira safi ya kuwekeza. Pesa zikitoka nje zije nchini. Kenya sarafu yake itakuwa na nguvu dhidi ya dola. Hiyo itakuwa njia moja ya kushusha gharama ya maisha. Kwa hiyo upinzani uengage kutumia dola zilizoko kwa sasa, watumie bunge, hata kama Rais Ruto na Kenya Kwanza imekuwa ikijaribu kuvuruga ambavyo bunge inapaswa kufanya kazi. Kabla tuendee ile last option, to engage mbinu ambazo hazitavuruga maisha ya Mkenya wa kawaida. Kwa mfano, kufanya maandamano wakati ulimwengu kwa jumla uko in crisis mode.
Naam, shukran sana Bwana Kariara, asante sana kwa wasia na mazungumzo na maneno yako. Mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Bwana Muthiora Kariara ambaye ni mchanganuzi na mwanaharakati wa kisiasa katika taifa hili letu la Kenya, akuweza kutuelezea tu na kutuchorea picha ya jinsi anavyoendesha masuala yake ya kisiasa na pia kuzungumzia masuala ibuka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Dickens Luvanda, Toka mezani nikikuaga kwa heri ya kuonana tena.